Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: thamani ya kuunganika kupitia reli ya kisasa Afrika Mashariki. Baadaye afueni ya deni la taifa, huku Shelisheli ikijitwalia kitita cha kukabili hali ya tabia nchi. Kisha thamani ya soko la sabuni za asili. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Hiki ni kipindi cha biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Wanakwetu Anita Zawadi Mudibo. Tanzania, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimesaini makubaliano ya kujenga reli ya kisasa ya SGR. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano wa Tanzania amesema reli hiyo itaziunganisha nchi hizo mbili na bandari ya Dar es Salaam. Ikumbukwe Kenya, Uganda, Sudan Kusini, Rwanda na Burundi awali zilifanya mazungumzo ya reli sawia na hiyo, ila hayajatekelezwa. Uchunguzi uliofanywa mwaka 2013 na Benki ya Dunia ulitabiri kuwa usafirishaji wa shehena katika ukanda wa Afrika Mashariki ungekuwa na kufikia zaidi ya tani milioni 14 kwa mwaka ifikapo mwaka 2030. Afrika Magharibi, mradi wa ujenzi wa reli ya Lagos hadi Calabar, ile ya kutoka Addis Ababa hadi Djibouti, ya Lobito kuelekea Luau na vilevile reli ya Abuja na Kaduna. Hali kadhalika, kulingana na muungano wa kimataifa wa reli, mgao wa sekta ya reli Afrika katika kubebea shehena duniani kote ulikuwa ni 2% tu mwaka 2016. Katika kipindi hicho, sekta ya reli Afrika ilibeba takriban shehena za mizigo tani bilioni 133, asilimia 85 kati yake zikibebwa Afrika Kusini. Benki ya Dunia yasema iwapo kutakuwa na reli ya bei nafuu kwa 10%, biashara itaimarika kwa 25%. Nimezungumza na mchumi kutoka Dar es Salaam, Mtaju Marobe, kuhusu umuhimu wa reli inayounganisha mataifa ya Afrika kwa biashara.
Usafiri wa reli unaweza kuongeza kima cha biashara kutokana na kwamba usafiri huu unarahisisha kwanza muda wa mizigo kutoka kwa mfano bandarini kwenda mikoa ya ndani na bidhaa kutoka ndani ya mikoa ya ndani kwenda maeneo ya bandari. Kwa mfano ukiangalia issue ya SGR kati ya Tanzania, Burundi na DRC, kwa sasa hivi mizigo mingi ya kutoka bandari ya Dar es Salaam inabebwa na malori kwenda DRC na nchi nyingine, kitu ambacho kinachukua muda mrefu na ni gharama kubwa mafuta. Lakini kwa issue kama reli unakuta bidhaa zinachukua muda mfupi, kwa kiasi kubwa zinabebwa na zinapelekwa katika nchi hizi ambazo hazina bandari. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi katika biashara bidhaa kufika katika hizo nchi nyingine. Kwa mfano ukiangalia issue ya kama mtu kama Bakhresa na makampuni kule Burundi ya vyakula, kwake inakuwa ni rahisi kwa bidhaa zake kufika kule kuliko kutumia usafiri wa malori ambao unakuwa na gharama kubwa. Kwa hiyo inasaidia hata katika mikoa ambayo reli inapita kuinua biashara ya mizigo kwenda kwa urahisi katika masoko kadhaa.
Naam, kumekuwepo na mchakato mzima kuhusiana na reli ya SGR. Kulikuwa na mazungumzo ya kwamba reli itatoka Kenya kwenda Uganda, Rwanda hadi demokrasia ya Kongo. Hivi sasa tunaona Tanzania tena imefanya mkataba na mataifa haya. Kuna nini?
Kwenye suala la Kenya na Uganda, makubaliano mwanzoni ilikuwa kwamba reli hiyo ijengwe baada ya SGR kutoka Mombasa kwenda Nairobi kamilike na nyingine kutoka Naivasha mpaka Kisumu na mpaka Malaba ambapo ni mpaka wa Uganda na Kenya. Lakini ilifikia hatua mradi huu ulisimama, makubaliano yalisimama kutokana na issue mbalimbali ambazo ziliibuliwa. Kwa mfano Uganda aliibua issue kwamba China na Kenya kuna issue zinabidi wa resolve kwanza kabla mkataba huu kuendelea. Kwa hiyo nao wakaona kwamba muda huu usimame. Lakini swala la Tanzania linakuja wakati mwafaka kwa sababu ukiangalia biashara nyingi kati ya Tanzania na biashara nyingi kati ya Tanzania, Burundi na Kongo. Kwa hiyo ujio wa reli huu utasaidia sana kubeba bidhaa hizi na kuzipeleka wakati katika nchi za Kongo na kusaidia ambapo sasa hivi unakuta biashara nyingi inabebwa na malori, usafiri wa barabara ambao kwa wingi unaharibu barabara na pia ni gharama kubwa. Naona. Kwa hiyo kwa issue kama hii naona itasaidia sana, lakini kwa mtazamo wangu ni kwamba mataifa haya yaangalie kwenye swala la financing, kwa mfano mikopo. Kwa mfano ukiangalia SGR ya Kenya ulikuwa ni mkataba kati ya Exim Bank ya China pamoja na serikali ya Kenya, lakini unaona walikutana vutana kuhusu management ya ile reli. Lakini kwa Tanzania management ikiwa nzuri, mradi huu unaweza ukaja kuwa mzuri na ukaja kufanyika.
Haya basi, kwa hivi sasa tupia macho taarifa nyingine zenye kuvunja kingo katika ngazi za kimataifa. Gavana wa jimbo la Nairobi nchini Kenya ambaye ni Mike Sonko amekamatwa kutokana na madai ya kwamba ametekeleza uhalifu wa kiuchumi, utakatishaji wa fedha, utumizi mbaya wa ofisi yake pamoja na kunyakua mali ya umma kinyume na sheria. Gavana huyo pia anakabiliwa na shtaka la ufujaji wa fedha za umma takriban dola milioni 3.5. Kampuni ya kuagiza teksi ya Uber inasema kuwa imepokea zaidi ya ripoti 3,000 za ubakaji katika kipindi cha mwaka 2018. Ripoti hiyo inajiri wiki chache baada ya uamuzi wa kufutilia mbali leseni ya kampuni hiyo nchini Uingereza kuniradhi na kuwekwa wazi kutokana na uwepo wa masuala ya usalama. Kwa mara ya 25 sasa, sarafu ya Ghana inaendelea kushuka thamani dhidi ya sarafu ya Marekani. Sarafu ya sedi imeshuka thamani kwa asilimia 13 mwaka huu, huku changamoto za kifedha zikiendelea kuikumba nchi hiyo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayoangazia hivi punde jinsi taifa la Ushelisheli linavyojitahidi kutimiza makubaliano yanayofanikisha kulipiwa asilimia 5 ya deni lao la kitaifa. Je, wewe watumia sabuni za asili kuoga, kufua au hata kwa matibabu? Nitakueleza thamani ya soko la sabuni za asili. Ripoti ya Organic Soap Market yakisia kuwa sabuni za maji zina thamani ya zaidi ya dola bilioni 19 na vilevile kukisiwa kuwa kwa wastani wa asilimia 8 kwa mwaka kufikia mwaka 2023. Hapa barani, Morocco yauza nje zaidi ya tani 700 za mafuta ya argan. Afrika Kusini nako bidhaa za aloe vera zina thamani ya dola milioni 6.5 kwa mwaka. Afrika Magharibi nako mauzo nje ya bidhaa za shea butter Ghana zilikuwa na thamani ya dola milioni 90 mwaka jana. Kwa hivi sasa naungana naye Boniface Mahulo ambaye ni mwanzilishi na mkurugenzi mkuu wa Jipende Afrika, programu ya simu ambayo kwayo wazalishaji na wauzaji wa bidhaa asili Afrika wanapata fursa ya kuwafikia wateja. Je, programu hii Boniface, tueleze inafanya kazi kivipi?
Hii ni programu ambayo inatumia mtandao, inatumia mtandao wa internet ama simu, rununu ya mkono. Sisi kazi yetu ni kutafuta bidhaa ambazo ni halisi katika nchi tofauti tofauti za Kiafrika. Na hizi bidhaa tunatafuta kwa kufanya kazi pamoja na wakulima, tunafanya kazi pamoja na wale ambao pia wanafanya utengenezaji wa hizi bidhaa. Na sisi tunatoa kutoka kwao and then tunaziweka katika mtandao wetu kwa mauzo. Yes.
Mbona kuna msisimko wa bidhaa za asili Afrika? Kila mtu anasema bidhaa za asili ndio mambo yote. Mbona unadhani kuna nini?
Hii ni kwa sababu watu wanatafuta bidhaa ambazo ni halisi na pia hazidumu afya yao. Ukiangalia chakula pia kuna vile watu wanakimbilia chakula ambazo ni za Kiafrika. Ukiangalia bidhaa za mafuta na hizi za mapambo pia ni hivyo hivyo, kwa sababu wanatafuta ambayo ni wanao hakika nayo, haidhuru. Kumekuwa na magonjwa tofauti tofauti ambayo yameweza kuibuka, na ndio sababu kila mtu anakimbilia bidhaa ambazo zinaaminika na za kiafya.
Naam, kuna vijana wajasiriamali ambao wanataka kupata nafasi ya kuweza kuwekeza katika mfumo kama huu. Sijui nafasi ziko wapi?
Nafasi ziko mingi Afrika, kwa sababu ukiangalia hizi bidhaa zinatengenezwa kutokana na ukulima. Na ukulima Afrika ambao ni ambao sisi wenyewe ukiangalia kwa gharama, jinsi umesema kwamba tuna bidhaa kadha wa kadha ambazo Afrika sisi wenyewe tunachukua tukizipeleka kwa nchi za nje. Na hizi ndio tunawaambia wale vijana ambao wako huko nje ama wale ambao wamesoma kwamba badala ya kutafuta kazi unaweza kujitegemea kwa kutengeneza hizi bidhaa, kwa sababu kuna mahitaji yake na ambayo inapanda, soko linazidi kuzidi kupanda juu kila siku.
Naam. Kwa hivyo ni jinsi gani ambavyo unakadiria ni bidhaa zipi ama ni wafanye biashara wapi ambao wataweza kutumia mtandao huu?
Bidhaa ambazo zinakuja kwa mtandao wetu ni bidhaa ambazo sisi wenyewe tumepata kuzipata kwa njia kwamba ni safi na ni za hali ambayo inaruhusiwa. Kuna kwa mfano, kwa kila nchi kuna kibali fulani cha kusema kwamba hii bidhaa ambayo imetengenezwa yafaa kutumika kulingana na ustadi ambao umefanyika kwa hizo bidhaa. So hizo ndio bidhaa ambazo tunachukua, na sisi wenyewe pia tunajaribu kuziangalia kwamba hizi bidhaa ambazo zinauza ni za uhakika, ni za ukweli, ndio tunapata kuziweka kwa mtandao wetu. Na wale ambao wanataka kununua hizo bidhaa tunaweza kuongea nao kupitia njia tofauti tofauti ambao tunaweza kuwaelimisha kuhusu ni bidhaa gani wanaweza tumia kulingana na mahitaji yao tofauti tofauti.
Shukran sana Boniface huyo mkurugenzi mkuu wa Jipende Afrika. Katika makubaliano ya aina yake, taifa la Ushelisheli Lilibadilisha 5% ya deni lao la kitaifa na kupokea fedha zitakazoelekezwa katika kukabiliana na hali ya tabia nchi. Shirika la mazingira la Marekani lilinunua mkopo wa Ushelisheli wa dola milioni 21 kutoka kwa mataifa ya bara Ulaya ikijumuisha Uingereza na Ufaransa. Tizama.
Askari wa ulinzi wanaofanya kazi kulinda pwani katika fukwe za Ushelisheli wanafanya mafunzo kwa vitendo kabla ya mpango mpya wa kulinda bahari kuanza. Wapanda chombo kitakachotumika kuwakamata wahalifu wengi mara nyingi ni wavuvi haramu kutoka nchi za kigeni. Asilimia 99 ya nchi hii ni maji. Kufanya doria ni kazi ngumu kwa idadi ndogo ya watu wake.
With this vast area, it takes us a while for us to get from one place to the other.
Inachukua muda mrefu kutoka eneo moja hadi jingine, hivyo chombo kinachofanya shughuli kinyume cha sheria kitapata muda wa kutoroka.
So the vessel that's conducting the illegal activities will get the time for them to flee.
Kufanya doria kujua nini kinatokea baharini ni kazi ngumu hapa. Ikifika mwaka 2021, karibu theluthi moja ya maji ya Ushelisheli itakuwa hifadhi ya bahari, huku kukiwa na udhibiti wa shughuli za kibinadamu. Ni sehemu ya mkataba wa aina yake kati ya serikali na shirika la mazingira The Nature Conservancy. Shirika la TNC lilitoa zaidi ya dola milioni 20 zitakazoruhusu Ushelisheli kulipa sehemu tu ya deni lake la taifa, na likatoa masharti mazuri zaidi ya namna ya kulipa deni hilo kwenye mkopo mpya. Kwa makubaliano kuwa pesa zitakazookolewa zaidi ya dola milioni 8 zitumike kulinda bahari.
We are small, we don't have that.
Uvuvi ni chanzo kikuu cha kipato hapa, na kuzuia sekta ya uvuvi itakuwa kuumiza watu, lakini kuna baadhi wanaelewa umuhimu wake. Wavuvi hawa wameanza mradi ambao watajitolea kuacha kutega nyavu katika ufukwe wao kwa miezi 6, huku wakifuatilia mwenendo wa uvuvi wao. Unafadhiliwa kwa fedha za makubaliano ya mkopo.
If as fishermen we do not take responsibility for our who's going to do it?
Kama wavuvi hatuchukui tahadhari na wingi wa samaki, nani atafanya?
If we don't start somewhere, then in the future we're going to be very hard to find fish to feed our children.
Kama hatukuanzia mahali, basi siku za usoni itakuwa vigumu kupata samaki kulisha watoto wetu.
Lakini si kila mmoja anakubaliana na mipango hii.
Na iwapo ilikupita, Uganda inakusudia kukopa dola milioni 650 kutoka benki ya Standard ya Afrika Kusini na benki ya maendeleo ya biashara ili kufanikisha utekelezaji wa bajeti ya mwaka huu wa kifedha ya mapato ya ndani kushuka. Hii ni baada ya mapato ya ndani kushuka kwa 9% kufuatia kuchelewa kutekelezwa kwa baadhi ya njia za ukusanyaji mapato. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amezindua ujenzi wa makazi nafuu viungani mwa jiji la Nairobi. Kulingana na ikulu ya Kenya, idadi ya nyumba hizo ni 1370 zikitazamiwa kuanza kujengwa mwaka ujao. Ndio mwisho wa Mitikasi Leo kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na wiki nzima, tembelea mtandao wa YouTube BBC Swahili. Mimi naitwa Zawadi Mudibo.